Upelelezi wa Oti kwa sasa umeanza kufanya kazi taratibu kwa lengo kubwa la kupeleka taarifa kwa Dennis, na hii ni vita kati ya Dennis na Kevin kwa sababu kwa sasa Kevin ndiye bosi katika kampuni na Dennis naye anahitaji nafasi ya kuwa bosi katika kampuni. Tunatazama Oti anarudi kazini. Boni anashangaa kwa nini Oti amerudi kazini kwa sababu Oti aliondoka kitambo na sasa amerudi kuendelea na kazi, lakini lengo lake kubwa ni kupeleleza yale ambayo yanaendelea kwa upande wa Kevin. Sasa tunatazama kuna maswali Boni anakwenda kuulizwa na Oti kwa lengo kubwa la kutambua. Cha kwanza anauliza, je, Kevin ana mpango gani wa kuokoa kampuni kutoka kufilisika? Sasa tunaona Boni akishtushwa kwa swali lile. Baadaye sasa anakwenda kumwambia kwamba kwa sasa Kevin ana mpango wa kutafuta mwekezaji katika kampuni, na Oti anakwenda kumuuliza kwamba kwa sasa ameanza kuwaza kitu gani, ni projekti gani ambayo ameiandaa ili aweze kuwavutia wawekezaji. Lakini Boni anakwenda kumficha na kumwambia kwamba kwa sasa sitambui chochote kuhusiana na aina ya project ambayo anakwenda kuianzisha Kevin. Lakini Oti anaonekana kuwa na wasiwasi na Boni, lakini baadaye Boni naye anakwenda kumwambia kiukweli, huyu mwamba kwa sasa hamwamini mtu yoyote kwa sababu Kevin alisalitiwa sana na watu wa karibu, hivyo kwa sasa hamwamini mtu yoyote. Sasa tunaona Oti naye anasema kumbe na wewe akuamini kama mimi, kwa sababu nilijua ni mimi peke yangu, lakini kumbe hata wewe akuamini. Lakini sasa Boni anatambua kila kitu ambacho kinaendelea na yeye anahusika sana katika project hiyo, lakini Oti hatambui. Baada ya kupata majibu hayo, anakwenda kukutana na Dennis na kwenda kumwambia kwamba kwa sasa kampuni inatafuta mwekezaji na kuna project ambayo Dennis atakwenda kuifanya, kwa maana kwamba Kevin atakwenda kuifanya katika kampuni kwa lengo kubwa la kutafuta mwekezaji. Sasa Dennis anakwenda kumwambia Oti kwamba kwa sasa kampuni hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukubali kuja kuwekeza pesa kwa sababu anaweza kupoteza pesa zake. Kwa hiyo tunaona Dennis bana anafurahi baada ya kupata taarifa, lakini sasa anamwambia Oti kwa sasa ongeza juhudi ya kufuatilia nini ambacho kinaendelea katika kampuni na Kevin anapanga kitu gani. Sasa naye Boni baada ya kukutana na Kevin, naye anakwenda kumwambia kile ambacho alizungumza na Oti. Baadaye Kevin anakwenda kumwambia kwa sasa kuwa makini sana, kwa sababu nilikuambia toka mwanzo Oti sio mtu wa kumwamini, kwa sababu huyu ana mambo mengi ambayo yanaendelea. Yamkini Dennis ndiye aliyemtuma kuhusiana na hili jambo, lakini najiuliza Dennis anataka nini katika maisha yetu? Kwa sababu kama ilikuwa ni sababu ya Tina au Lati, basi ile sababu imeshaisha na sasa ameshamuacha Tina na hahitaji kuwa naye. Je, kuna kitu gani ambacho kipo ndani yake? Baadaye akasema kwamba huyu atakuwa na kinyongo katika familia yetu, kuna kitu kinachoendelea. Sasa tunaona Boni na Kevin wanajadili na kusema kwamba kutakuwa na shida kwa upande wa huyu Dennis kwa sababu ya kifamilia familia, na baadaye wanasema kwamba ipo siku atakuja kuzungumza. Sasa tunakwenda kutazama kwa upande wa mama yake Kevin. Huyu mama mpaka sasa bado anaumwa, lakini kwa sasa ni furaha sana, ameanza kupata nafuu na ameanza kufanya mazoezi madogo madogo. Tunatazama Kevin anaanza kumtembeza taratibu akimfanyia mazoezi, na baadaye dokta anakuja kufanya vipimo na kusema kwa sasa mama hali yake imeanza kukaa sawa na baadhi ya viungo vimeanza kufanya kazi, hivyo endeleeni kumfanyisha mazoezi na pia hakikisheni muwe mnamsemesha semesha ili aongeze weledi wa kufanya mazoezi, kwa sababu jinsi mnavyomfanyisha ndivyo anazidi kuendelea kuwa vizuri. Sasa tunatazama Kevin bana amekuwa na furaha, lakini Loveness ndiye chanzo kikubwa cha mama yake Kevin kukaa sawa, kwa sababu huyu binti bana Amekuwa na mapenzi ya dhati sana, ameonekana kufanya vyema katika swala zima la kumpatia huduma mama yake Kevin. Kwa hiyo mpaka sasa tunatazama Kevin bana, mama yake amekuwa na furaha kweli kweli. Nyakati za usiku tunaona Kevin anaitwa na Loveness aende kupata chakula. Sasa Kevin bana bado anahitaji kupata tunda kutoka kwa Loveness. Sasa Loveness bana anamwambia kwamba kwa sasa sijaja kwa ajili ya hilo, mimi nahitaji uende kula chakula kwa sababu tayari nimekuandalia chakula. Lakini Kevin bana anamwambia kiukweli nahitaji sana siku ya leo walau tupumzike pamoja, tulale pamoja, na nikilala na wewe siku ya leo sitorudia tena kulala na wewe mpaka mama yangu atakapopona. Kwa hiyo ukinipa nafasi siku ya leo kiukweli sitokusumbua tena. Loveness anamwambia kwa sasa najua hiyo ni mbinu tu, baadaye tena utaendelea kunisumbua. Baadaye sasa tunaona Kevin anamwambia kiukweli nisikufiche, siwezi kukusumbua kabisa. Sasa tunaona Loveness bana anamwambia basi hakuna shida, twende ukale chakula hafu tutarudi tuje tulale pamoja. Lakini baada ya mwamba kula chakula anaonekana kuchomeshwa mahindi. Loveness hakurudi kabisa na wala hakulala na Kevin. Baadaye sasa tunatazama nyakati za asubuhi, huku Kevin akiwa amechukia nini, anakwenda kusalimiana na Loveness. Loveness akiwa anaendelea kumpatia huduma mama yake Kevin. Baadaye sasa tunaona Loveness bana anamsalimia za asubuhi my love, huku Kevin akiwa amejinunisha kama ilivyo kawaida baada ya kunyimwa kitumbua nyakati za usiku. Sasa tunatazama baada ya hapo Loveness anaendelea kumpa huduma na Kevin anaondoka bila kunywa chai kwa sababu anaonekana ni kama vile hajafurahishwa na kile ambacho Loveness alimfanyia usiku. Loveness anamwambia bana nikuandalie, akasema okay, nitaenda kunywa tu huko huko, ni kama vile amechukia. Sasa kuna maisha ya Mzee Gamba na binti yake Tina. Huyu bado kuna maisha magumu sana kwa upande wa Mzee Gamba kwa sababu maisha yake yamekuwa duni kweli kweli, na sasa sio kulala njaa tu, hata wanaweza kufa njaa kwa sababu haya maisha ambayo Mzee Gamba anaishi ni magumu kweli kweli. Nyakati za usiku tunatazama Tina akiwa amejilaza, mzee wake anarudi kutoka kazini, anamwambia chakula kiko wapi. Baadaye Tina tunaona anamwambia kwamba hakuna chochote baba. Sasa anamwambia hese, kwa hiyo na leo tunalala na njaa. Tina anasema kwamba tunalala na njaa tena baba. Baadaye Mzee Gamba anamwambia sio kulala na njaa, tutakufa na njaa kwa sababu wewe unajilaza tu kama nyoka tu hapa bila hata kujishughulisha. Baadaye sasa tunatazama nyakati za asubuhi, baada ya Tina kusemwa na baba yake, anagonga kwa jirani kwa lengo la kuomba msaada wa kupata kazi. Baadaye sasa tunaona Tina anapewa nafasi ya kupata kazi ya mgahawa, na alikuwa na njaa kweli kweli nyakati zile za asubuhi, na akamuomba kupata chakula, lakini yule jirani akamwambia kiukweli mimi sina uwezo wa kukupatia chakula kwa sababu mambo ambayo yanaendelea kwa sasa mimi namtegemea anamtegemea sponsor wake ndiye ambaye atampatia chakula, lakini yeye hajapika chakula chochote. Sasa tunaona Tina bana ameenda kufanya kazi za mgahawa kwa mara ya kwanza, na huyu binti bana anaonekana ni legelege kama ilivyo kawaida, hajui kupika, hajui kuosha vyombo. Sasa baada ya kulazimishwa, kwa sababu yeye aliamini kwamba anaweza kupata kazi viwandani au kuwa sekretari, lakini baadaye imekuwa ngumu na anapata kazi ya kuosha vyombo na kusambaza vyakula mgahawani. Sasa mwenye mgahawa nyakati za usiku anaonekana akilalamika kwa yule ambaye alimpelekea huyu kijana ambaye, huyu binti ambaye anatakiwa kufanya kazi, lakini anaonekana ameingiza hasara nyingi. Amemwagia mteja maji, amevunja vyombo visivyopungua 6 na vikombe vya kutosha, yani masahani na vikombe amevunja vunja. Sasa nyakati za usiku Tina anafukuzwa na kuambiwa kwamba kuanzia sasa usirudi tena, na wala hajapewa chochote kuhusiana na ile kazi. Baadaye anarudi nyumbani akiwa amechoka kweli kweli, mpaka anajitupia mwenyewe kitandani bila kuvua chochote, kwa maana kwamba hajavua hata kiatu. Baba yake anamwambia kwamba wewe binti yangu, hizo kazi hauziwezi, umeenda kufanya kazi mgawani. Akasema baba, nilitamani kufanya ili mradi tu nipate walau pesa ya kula. Sasa wanaenda tena kulala, wanakuambia ni mwendo ule ule wa maji Na kulala. Kiukweli maisha ni magumu sana kwa upande wa mzee Gamba. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, wewe gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zote ambazo zinatoka kila siku. Karibu sana na asante.